Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Hii inshallah tutaanza kuzisoma hizi alfabeti ambazo zinaitwa huruful hijai. Qur'ani nzima imeundwa kwa herufi hizi. Kiarabu kizima chote, lugha ya Kiarabu yote imeundwa kwa herufi hizi. Kwa hiyo pindi utakapozifahamu herufi hizi kwa uzuri kabisa, namna zinavyotamkwa kwa ufasaha kabisa na namna vile zilivyo maumbo yake, kila herufi ukaweza kuitambua kwamba hii ndiyo ta na ile ndiyo nuni na ile ndiyo ba, kiasi cha kwamba hata ukiamshwa usingizini ukaoneshwa hii herufi gani ukaweza kuitambua, inasomwaje na ukaweza kuisoma vizuri, basi hivyo itakukalia wepesi sana wewe katika kusoma Qur'ani tukufu au hata pindi utakapojifunza lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ninapenda kuambia kwamba katika miongoni mwa masomo muhimu ni hili somo la kwanza muhimu. Kwa hiyo naombeni kila mmoja wenu awe makini sana katika hizi herufi. Pia namwomba Allah awafahamishe kwa uzuri kabisa hiki nitakacho kuja kuwafundisha hapa. Na baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, itaanza kuzisoma hizi herufi, na kama kuna mtu atakuwa hajaelewa katika herufi yoyote, anaweza kaandika katika meseji yake, bana mwalimu, mimi sijaelewa katika sehemu fulani au kitu fulani sikioni hapo. Ikiwa na shida yoyote, unaweza kaandika katika chatting yako hapo. Na mimi nitaliona hilo na nitakujibu kile ambacho utauliza. Herufi ya kwanza hii, kwa mujibu wa kitabu chetu zimewekwa herufi mbili hapo. Hapo tukiangalia herufi ya kwanza ni alif. Alif ni hiyo ambayo imesimama kama namba moja. Herufi ya pili hapo ni hamza. Ya kwanza ni alifu hii hapa ambayo imesimama hapa, na herufi ya pili ni hamza hiyo ambayo ipo juu yake. Hamza inaandikwa kama namba mbili hivi, kwa kuwa hiyo inatazamia upande wa kulia, hiyo ndiyo hamza. Kwa hapa tukisoma tutasoma alif hamza, alif hamza. Na badala ya hapo herufi inayofuata inasomeka ba. Herufi inayofuata inasomwa ba, na herufi inayofuata inasomwa ba, herufi inayofuata inasomwa ta. Bana ulimi, sio ujibane sana kiasi cha kujiumiza, hapana, unabana tu kidogo, alafu unasoma ta, na sio sa, sio sa, ni ta. Ya hapo tunafuata herufi ya chini hapo ambayo inasomeka jim, jim. Herufi inayofuata inasomwa ha, ha. Herufi inayofuata inasomwa ha, ha. Na herufi inayofuata inasomwa dal, dal, sio dari, sio dari, ni dal. Herufi inayofuata pia inasomwa dhal. Dhal. Herufi inayofuata inasomwa ra. Wale mnaojoin na kusalimia hapo na waitikia kwa pamoja, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya ra, herufi inayofuata inasomwa za, inasomwa za. Herufi inayofuata za, sio dha. Kuna dhal ambayo hiyo ukisoma unabana ulimi kidogo kama ilivyokuwa tha. Dhal ambayo tumeisoma hapa nyuma. Na baada ya dhal ndio inakuja ra, alafu inakuja za. Hiyo hapa usije ukasoma kwa kubana ulimi ukasema dha, utakuwa umesoma makosa. Hii sio dha, unabana meno, Ulimi unakuwa ndani. Za. Za. Na herufi inayofuata inasomwa sin. Inasomwa sin. Herufi inayofuata inasomwa shin. Shin. Herufi inayofuata inasomwa sad. Sad. Na herufi inayofuata inasomwa dad. Dad. Ukitamka dad, ulimi wako unaujaza juu ya meno, juu ya meno kwa ndani, ndio utaipata sawa sawa. Inasomwa dad, dad, na sio zwad, sio zwad. Utakuwa umesoma sawa, lakini haujaisoma herufi kiusahihi kabisa. Ili uisome kiusahihi, ulimi wako ujaze juu ya meno, then jaribu kusoma hivi dad, na dad ni nzito. Dad. Herufi inayofuata baada ya dad inafuata o. O. Isoma kama Kiswahili ilivyoandikwa hapo, kidogo utakuwa unaenda tofauti, kwa sababu hii haya maneno ya Kiswahili yameandikwa ili tu ya kukuletea picha wewe, hiyo herufi inabidi uitamke vipi, lakini ukiyafuatisha moja kwa moja, muda mwingine unakuwa unaenda wrong. Kama hiyo inasomwa ta na sio twa, usije ukasoma twa twa. Soma ta, ulimi pia unaujaza juu ya meno ta, ta. Na herufi inayofuata baada ya ta inafuata dha. Dha, dha. Sasa matamshi ya dha na dad wengi hapa wanachanganya, wengi wanachanganya kwenye dad na dha. Wengine wanasoma herufi moja, utakuta hiyo dha na kule anasema dhad, anasema dhad na huko anasema dha. Kwa hiyo kuwa haujatuonesha tofauti hapo nini. Haya, kule ukisoma kule kama utasoma, sorry, naona iki ya mwanafunzi mmoja hapo ilikuwa inapiga mizogo. Kama utasoma dad nini, utasoma zwad na huku ukasoma nini zwa, zikija hizi baadaye ukizitilia haraka kutakuwa hakuonekaniki tofauti yoyote katika namna ya usomaji wako, sababu ukija ukitilia fatha utasema dad nini zwad fatha zwa, na huku ukija utasoma zwa fatha zwa. Kuna tofauti gani? Kwa ajili ya kutofautisha, ile kule inasomwa dad na hii huku inasomwa dha dha. Tofauti wake dad inasomwa kwa uzito, inasomwa kwa uzito na utoi upepo nje, yani hautoi hewa nje, hautoi hewa nje. Lakini dha unatoa na mvumo, inatoka na mvumo dha dha dha, kule dad dad. Ili tutakuwa tumeelewana hapo kidogo. Kama utakuwa haujanielewa namna gani zinatamkwa, unaweza ukaniuliza hapo, nitazirudia tena inshallah. Herufi inayofuata inasomwa ain. Ain, usisome kama ilivyoandikwa Kiswahili hapo ukasoma ain ain, hapana. Herufi inatokea kooni, unaisoma ain, na lazima ujikamue kidogo ili itoke vizuri. Ain, ain, ndio inasomwa hivyo ain. Na baada ya ain, herufi inayofuata inasomwa ghain, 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 sio khain. Ukisema khain hiyo ni kha, na ukirudia tena ain utakuwa haujatofautisha. Kwa hiyo ya kwanza ni ain, ya pili ni ghain, ghain, ghain. Naam, badala ya ghain inayofuata inasomwa fa, fa. Badala ya fa herufi inayofuata inasomwa qaf, qaf.
Na herufi inayofuata baada ya qaf inasomwa kaf, kaf. Na herufi inayofuata baada ya kaf, au tofauti kati ya qaf na kaf. Qaf unaitamkia kutoka kooni huku kwa chini, qaf. Alafu kaf unaisoma kawaida tu juu ya koo, kaf, kaf. Kwa hiyo hiyo ndiyo tofauti yake. Usisome zote qaf na hiyo ukasoma qaf, au huku ukasoma kaf na hii ya mbele ukasoma kaf. Hapana, ya kwanza unasomea kutokea chini ya koo, qaf, qaf. Ya pili unasoma mbele juu ya koo, unasoma kaf kawaida tu, kaf. Baada ya kaf, herufi inayofuata inasomwa lam, lam, sio ram, sio ram, ni lam, lam. Herufi inayofuata baada ya lam inasomwa mim, mim. Na herufi inayofuata baada ya mim inasomwa nun, nun. Na herufi inayofuata baada ya nun inasomwa ha, ha. Hii ina sauti nzito tofauti na ile tuliyoiona juu kule. Kwa Kiswahili zote zimeandikwa sawa sawa, ha, lakini kimatamshi kwenye upande wa Kiarabu ile inasomwa kwa wepesi kama una hema, ha, ha, lakini hii ya chini unaisoma kwa sauti nzito, ha, ha. Kwa hiyo hizo ndio tofauti zake. Sije na hiyo ukawa unaisoma ha. Ukiisoma ha utakuwa umesoma makosa, utakuwa umeisoma ile ha ya juu. Baada ya ha, herufi inayofuata inasomwa wau, wau. Baada ya wau, herufi inayofuata inasomwa ya, ya. Naam, hapo tunakuwa tumezimaliza herufi zote za maneno ya Kiarabu, na huu ndio utamkaji wake mzuri wa kuzitamka hizo herufi. Na miongoni mwa hizo kuna herufi ambazo mtu unaweza ukazitamka pasi na kutumia nguvu. Ni kawaida tu kama ilivyokuwa lam au kaf, pasi na kutumia ujuzi mwingi. Lakini kuna herufi zingine lazima utafute, utulizane, herufi hii matokeo yake yanatokea wapi ili niweze kuipata vizuri. Na kama kuna herufi yoyote haujaielewa inasomwaje, unaweza ukaniuliza hapo, mwalimu, kuna herufi moja hapo sijakuelewa, sijajua inasomwaje. Sasa namna ya kuweza kuzitambua hizi herufi, namna ya kuweza kuzitambua hizi herufi, ni vizuri hizi herufi uzikariri. Baada ya kuzijua namna gani zinasomwa, kinachotakikana uweze kuzikariri, uweze kuijua kila herufi, kwa sababu miongoni mwa hizo herufi kuna herufi zinafanana maumbo yake, kuna herufi zinafanana maumbo yake, ila kuna vitu vidogo ndiyo vimetofautisha hizo herufi ambazo zinafanana. Kwa hiyo sasa wewe cha umuhimu ni kuweza kuitambua kila herufi umbo lake limekaaje. Na baada ya kulitambua hilo, tafuta kasoro iliyokuwepo katika herufi hii au tofauti iliyokuwepo katika herufi hii na herufi hii zinazofanana. Baada ya hapo, hiyo herufi ukishaweza kuikariri hivyo, sehemu yoyote ukiiona utaweza kutambua kwamba hii ni herufi fulani na hii ni herufi fulani. Mfano, katika herufi zetu tatu za juu, ukiacha hiyo alif hamza, kuanzia ba, ta na tha, herufi hizi maumbo yake yanafanana, maumbo yake yanafanana. Tofauti zake ziko wapi? Tofauti zake zipo kwenye nukta. Ba ina nukta, ina nukta ngapi? Ina nukta moja. Nukta yake iko wapi? Kishajua kwamba hii herufi ina nukta moja, pia angalia hiyo nukta imekaa sehemu gani, kwa sababu zipo herufi zingine nazo zina nukta moja. Kwa hiyo tunapata kugundua kwamba ba ina nukta moja na nukta yake moja ipo chini ya herufi. Kwa hiyo alama hii inaweza ikakusaidia wewe kuitambua ba sehemu yoyote utakapoiona, hata ikiwa katika muunganiko wa maneno, tambua kwamba hii ni ba. Na herufi inayofuata ta, ta umbo lake linafanana na ba, lakini tutawezaje kuitofautisha na ba? Ta ina nukta mbili, kwa hiyo inabidi ukariri kwamba ta ina nukta mbili. Nukta zake ziko wapi? Nukta zake zipo juu ya herufi. Na ukija katika herufi inayofuata ambayo inasomwa tha, Nayo pia umbo lake linafanana na hizo herufi mbili zilizotangulia, ila tofauti yake ni kwenye nukta. Tha ina nukta tatu. Tha ina nukta tatu na nukta zake zipo juu ya herufi. Kingine, zipo herufi ambazo zinajirudia nazo unaweza kukuta herufi nyingine na nukta mbili nazo zipo juu pia, na herufi nyingine na nukta tatu pia zipo juu. Tofauti itakuja wapi? Tofauti itakuja kwenye maumbo. Kwa hiyo ni vizuri kulikariri umbo la hiyo herufi unayoisoma. Kwa hiyo tukiangalia hapo tunayaona maumbo yake namna yalivyo, na mfano kama tutazoom katika kichwa chetu cha habari hapa, kama mnaona vizuri, ukiangalia katika hili neno hapa tunaona hapo kuna baada ya hiyo raha, baada ya hii hapa, tukiifuta hii herufi inayofuata hapa tunaiona ina nukta moja chini. Umbo lake linafanana na herufi gani? Tunaona umbo lake linafanana na hii. Kwa hiyo moja kwa moja utajua kwamba ile iliyokuwepo pale na nukta moja chini nimesoma kule ni ba. Na tukija katika herufi nyingine inayofuata hii hapa ina nukta mbili chini. Utaangalia katika zile herufi nilizosoma zenye nukta mbili ni herufi gani? Ta? Hapana, ta nukta zake mbili zipo juu. Kwa hiyo hii siyo ta. Ni herufi gani? Twende tukaangalie, tutaweza kutambua kwamba hiyo herufi iliyokuwa na nukta mbili chini ni herufi gani? Kwa hiyo cha kwanza ni kuikariri herufi umbo lake lipo vipi, alafu cha pili kariri nukta zake. Kwa hiyo tukija herufi zingine tena ambazo zinafanana, kuna jim, ha na kha. Hizi herufi zote zinafanana, matamshi yake ni tofauti. Tunawezaje sasa kuzitofautisha? Tukiangalia jim tunaona ina nukta moja, nukta yake iko wapi? Juu au chini? Nukta yake iko chini. Kwa hilo ndio litakaloweza kukusaidia wewe kuzitofautisha hizi herufi. Ukiangalia herufi inayofuata ha, ha haina nukta yoyote. Kwa hiyo ukiona herufi yenye umbo kama hilo na ina nukta moja chini, utaweza kutambua kwamba hii ni jim. Na ukiona herufi yenye umbo kama hilo haina nukta, utaweza kutambua kwamba hii ni ha. Na ukiona herufi kama hiyo ina nukta moja juu, ukiangalia katika zile herufi ulizozisoma, herufi yenye nukta moja chini ni kha. Hiyo hapo tunapata kugundua kwamba herufi hii itakuwa ni herufi yenye nukta moja juu ni kha. Kwa hiyo basi na hii itakuwa ni kha. Ukija katika muunganiko wa maneno, kuna mara unaweza ukaikuta hiyo herufi imeandikwa kama ulivyoiona hapo katika alif, lakini mara nyingine ikiunganishwa hiyo herufi hauoni huo mkia ulioteremka chini, bali sehemu itakayobaki kuendelea kuiona ni hii nafasi yake ya mwanzo hapa, ukata hapa kuja juu pamoja na nukta namaanisha. Na hapa pia utaona hii sehemu kukata hapa kuja juu, na hapa pia utaona kukata hapa kwenda juu. Katika maunganishi, ikiunganishwa ikiwa mwishoni mwa herufi iwe jim au ha au kha, unaweza ukaikuta ipo kama ilivyo hapa katika haya maumbo hapa, au ikiwa haijaunganishwa na herufi yoyote. Kwa hiyo hapo itakuwa kwako sio ngeni, lakini pahala pengine utaikuta hiyo herufi imeunganishwa na herufi zingine. Utaijuaje? Hii sehemu yake niliyokuonesha kuanzia hapo nilipopiga mstari kwenda juu, hiyo sehemu haibadiliki, utaiona hivyo hivyo, na pia nukta zake. Kwa hiyo utaiona hilo umbo la juu pamoja na nukta yake. Kama itakuwa ina nukta jim, utaona na nukta yake chini. Na kama ha pia utakuja kuona. Mfano naweza nikaliandika hapa neno mfano hili hapa. Hii herufi yetu iliyoanza mwanzo ni miongoni mwa hizi herufi hizi sehemu zake za juu. Kwa hiyo hii tutaijuaje ni katika herufi gani? Tutaangalia pia nukta, sababu umbo tushaona inafanana na hizi herufi tulizosoma hapa sehemu zake za juu. Herufi gani sasa? Tukiangalia katika zile herufi zetu tatu zinazofanana, herufi ambayo haina nukta ni ha. Tutapata kugundua kwamba hii ni ha. Na mfano kama itakuwa na nukta chini, ikiwa ina nukta chini, sema hii ni herufi gani? Ikiwa ina nukta chini itakuwa ni katika ikiwa ina nukta chini itakuwa ni jim. Weka hapa nukta yetu chini itakuwa ni jim, sababu miongoni mwa herufi ambazo zenye umbo kama hilo ina nukta moja chini ni jim. Hii nukta ukija ukaikuta juu, si itakuwa ni fa. Hiyo sehemu ambayo itakuwa imeunganishwa hiyo herufi Inaweza kubadilika, umbo lake linaweza likaja kama hivyo ulivyoona katika alifu hapa tulivyosoma, au linaweza likaja namna hii kama niliyowafahamisha hapa. Kwa vitu viwili vya kuvichunga ni umbo lake moja na nukta, kama ina nukta. Kama haina nukta inakuwa rahisi pia kwako kuikariri hiyo herufi. Herufi mfano dal unaikariri pia umbo lake namna ilivyo, na pia haina nukta, basi ikija tu herufi yenye umbo kama hilo utatambua kwamba hii ni dal. Tofauti yake nini na dhal? Zinafanana, tofauti yake ni nukta. Dhal ina nukta moja juu. Ikiwa hivi vitu haujavikalia umakini kuviangalia, vitakuja kukuchanganya, utakuja kuita dhal dal, yaani utaiona dal ukasema dhal, na utaiona dhal ukasema dal. Kwa hiyo hivi vitu ninavyowaambia ni vitu vya umuhimu na ni vitu vya kuvitolea macho huku mwanzoni, ili utakavyofika mbele kuwe hamna kitu kigeni kwako katika hizi herufi zaidi ya vile vigeni vingine vinavyokuja. Yaani tukishamaliza kusoma hapa, hizi herufi hazitakiwi ziwe ngeni tena kwako, wala hazitakiwi zikuchanganye. Vinabidi vikuchanganye vingine ambavyo haujavisoma, sio hizi tena. Kwa hiyo nukta za umuhimu za kushika ni kama hizo. Tukija katika herufi mbili zingine ambazo zinafanana ni ra pamoja na za. Umbo lake tunaona ni kama mkwaju hivi. Zote zinafanana. Tofauti ni nukta. Ra ndiyo ya mwanzo haina nukta, za ndiyo herufi inayofuata ina nukta moja juu. Tumeona kuna herufi zingine ambazo zina nukta moja juu. Mfano tumeona kha ina nukta moja pia juu. Tumeona dhali ina nukta moja juu na za ina nukta moja juu. Tofauti zake ni maumbo. Kwa hiyo ukikariri pia umbo itakuwa ni rahisi, usikariri tu nukta. Kariri umbo pamoja na nukta, hivyo ndio vitakusaidia wewe. Tukija katika herufi inayofuata sin pamoja na shin zinafanana, lakini sin haina nukta, lakini shin ina nukta tatu juu. Tunaona kuna herufi huku tumeisoma pia juu ina nukta tatu na tumeona shin pia ina nukta tatu. Tofauti yake nini? Ile thaa ikiwa katika muunganiko wa maneno inaweza kuja kama vile, inaweza kuja kama vile mwanzoni na mwishoni pia inaweza kuja kama hivyo. Na shin pia ina nukta tatu, ikiandikwa mwanzoni, ikiandikwa mwishoni itakuja kwa umbo kama hilo uliloliona hapa. Lakini ikiandikwa kuanzia mwanzoni au ikikaa katikati, sehemu utakayoiona ya shin ni hii hapa, sehemu ambayo inakuwa ina kama meno matatu hivi, hii hapa itabaki ikiwa mwanzo hiyo shini au ikiwa katikati ya neno, utakuta sehemu hiyo niliyokucholea duara ya shini, lakini thaa utaikuta kama hivi ilivyo. Sasa tuone hapa, hii ina nukta tatu na shini ina nukta tatu na zinaweza zikaja maumbo yake kama hivyo. Utatofautisha nini hii thaa na hii shini? Umbo la thaa tunaona halina hayo meno matatu, lakini umbo la shini tunaona lina meno matatu. Kwa hiyo hilo umbo ndio litakufanya wewe uweze kujua hii thaa na hii sha. Kwa hiyo sehemu ya kukariri katika shini ikariri yote pamoja na hiyo sehemu ya mwanzo au sehemu ya juu hiyo yenye meno matatu iliyokaa kama W, ndio sehemu ambayo utaikuta ikiandikwa mwanzoni mwa neno au ikiandikwa katikati mwa neno. Na thaa ikiandikwa mwanzo mwa neno inakuwa hivyo, ikiwa kati inakuwa hivyo, na ikiwa mwishoni inakuwa hivyo. Naam, naendelea soma hapa, lakini naona pia kama na swali hapa kwa juu. Angalia hapa, huyu mwenzetu ana swali gani? Anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sauti, yeye anasema sauti, sauti. Sasa sijaelewa sauti, labda sauti yangu ni ipo chini sana hamunisikii, au sauti ya thaa na shini ndo anazungumzia hivyo, sijaelewa. Lakini kama itakuwa sauti yangu ipo chini, basi mimi naongeza hapa. Kwa baada ya shin, herufi inayofuata ni sad. Herufi inayofuata ni sad pamoja na dhad. Pia hizi zinafanana maumbo yake, tofauti yake ni nini? Nukta. Kwa hiyo sadi haina nukta, ila dhad ina nukta moja juu. Dhad ina nukta moja juu. Tofauti yake sasa tutazijuaje hizi zikiwa katika muunganiko wa maneno? Kwanza ikadiri kama ulivyoiona hapa kwenye alif. Sehemu ya pili ya kukadiri umbo la sadi au dhad Hii sehemu yake ya mwanzo hapa. Hii sehemu yake ya mwanzo, sehemu yake ya mwanzo. Na hapa kwenye dhadi pia hii sehemu yake ya mwanzo mpaka ikifikia hapa kama kinundu hapa mbele ya hiyo dhadi. Ni sehemu ya kukariri. Kwa hiyo ikiwa mwanzoni mwa neno itakuja hiyo sehemu yake ya mwanzo, huo mstari ambao umekunja chini hautauona. Na pia ikiwa katikati itakuja hivyo ilo tumbo lake pamoja na hiyo nukta yake. Kwa hiyo hizo ni sehemu za kukariri. Ikariri herufi yote pamoja na hiyo sehemu ya mwanzo ya hiyo herufi. Naam. Kuja katika herufi inayofuata ambayo ni ta. Ta inafanana na dha. Ta inafanana na dha. Tofauti yake ta haina nukta, lakini dha ina nukta. Dha ina nukta. Hizi herufi upande mwingine kama zinataka kufanana na swadi na dhad, lakini tofauti yake ni ta ikiandikwa katika muunganiko wa neno, ikiwa mwanzo utaiona hivyo hivyo pamoja na huo mstari wake uliosimama, ni kama b ilivyo, iona iko hivyo. Dha hivyo hivyo, iona ipo kama b. Tofauti yake kwenye swadi au dhadi haukuti na mstari kama namba moja hivyo muunganishwa hapa, au kwenye dhadi haukuti. Lakini kwenye ta utaikuta kama ilivyoandikwa hapo, ikiwa mwanzo, ikiwa kati na hata ikiwa mwishoni. Hiyo hii inabidi uikariri yote tu kama ilivyo. Tofauti yake na swadi na dhadi zikiunganishwa ni hivyo, swadi hauwezi ukakuta ina mstari kama namba moja, kwa hiyo usije ukachanganya. Na dha pia na dhadi tunaona hapa ni dhadi pamoja na dha, tofauti zake ni hizo. Dha naiona hapo imekaa kama namba B pamoja na nukta yake. Dhadi pia ina nukta pamoja na hilo tumbo lake. Kwa hiyo tofauti ule mstari uliosimama kama namba moja kwenye ta au kwenye dha, kwenye swadi au dhadi hautoviona hivyo vitu. Na hapa ona hapa juu kama kuna maswali. Huyu anasema Akhi Ahmad Saif anasema unasikika vizuri, nadhani ni device yake. Okay, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi huku hatukusikii, hamna sauti kabisa. Nyie ambaye hamunisikii, angalia katika hiyo nini skrini yako, katika sehemu hapo ya kimaiki hapo pembeni, kama itakuwa kuna mstari mwekundu hivi umepita, iguse hiyo maiki, iguse hiyo maiki kwenye maiki yako wewe, sio ya kwangu mimi. Nafikiri mnaiona mpaka na maiki ya upande wangu inaonekana kwenu. Sasa angalia ile maiki ya kwangu mimi na uiruhusu kuwa unaisikia hiyo sauti. Kwa ni hivyo. Kazi kinachonisumbua zaidi ni herufi zenye matamshi yanayofanana. Naomba ufafanue please. Huyu anasema sauti ambazo zenye matamshi yanayofanana. Sahihi. Sauti nini, herufi zenye matamshi ambayo yanafanana. Mfano sin na shin, tofauti zake hivyo, au kama nilivyotolea mwanzo mfano kwenye dad na dha, tofauti yake kwamba dad unajaza ulimi juu na kutoa upepo kwa nje, na dha unaitamka kwa kutoa mvumo dha, dha. Na dad nafikiri hata nikisoma mnaona tofauti. Kwa hiyo dad ulimi wake unagonga juu ya meno, dha nini, dha unasoma kawaida kwa kutoa hewa nje, nafanya kama unaburuza hivi ile sauti v, v, dha, dha, inatoka na mvumo kama hivyo. Tukija katika herufi inayofuata, nafikiri hizo. Kama kuna herufi nyingine inakusumbua ambayo matamshi yake yanafanana, unaweza ukaniandikia hapo herufi fulani na herufi fulani, nitakusomea. Inayofuata ni ain. Ain na ghain pia zinafanana maumbo yake. Ain unaitamka kutokea kooni, pia unajikamua kidogo. Ghain unaisoma kwa kukwaruza hivi, gha, ghain, ghain. Aha. Alafu katika maandishi zikiandikwa unaweza ukazikuta zimeandikwa kama hivyo, katika muunganiko wa maneno ain unakuta hii sehemu yake Juu, kuanzia hapa ninapopiga mstari kwenda juu. Huu mstari ulioshika chini hauuoni. Hiyo ni vizuri ukadiri hiyo sehemu. Na hapa pia kwenye nini ghain, yani inaandikwa kuanzia hapo mbele inaunganishwa herufi nyingine. Kwa hiyo kitakachokusaidia hiyo aini au ghaini zimekaa hivi umbo nini sehemu zake za juu. Kwa hiyo ni vizuri uikariri herufi yote pamoja na hiyo sehemu yake ya juu. Herufi zingine mfano fa, qaf pia zinafanana maumbo yake tofauti. Fa ina nukta moja juu na qaf ina nukta mbili juu. Kiuandishi zinafanana, tofauti ni nukta na tofauti namna ya usomaji. Kwa hiyo hata kiuandishi mara nyingi fa ikiwa mwanzoni unaiona hii sehemu yake ya mwanzo hapa tunapokata na mstari huu, mstari ambao umenyoka mbele unaweza usione. Kiufupi ni hiki kichwa chake hiki, kichwa chake hiki utakiona pamoja na kafu hivyo hivyo. Kwa hiyo tofauti zake itakuwa ni nukta. Na kafu nayo hivyo hivyo, kafu ikiwa mwishoni ndio inaandikwa kwa umbo hili, ikiwa mwanzoni tutakuja kuona inaandikwaje. Na herufi inayofuata lam, lam nayo haina mambo mengi ya kuelezea hapo, ipo hivyo hivyo. Moja na herufi inayofuata mim, mim ikiwa mwanzoni au ikiwa katikati, iko kichwa chake ndio utakiona. Huo mstari ulioshuka chini hauoni, labda ikiwa mwishoni tena haijaunganishwa, au ikiwa mwishoni imeunganishwa pia unaweza ukaiona katika umbo kama hilo. Okay. Baada ya hapo herufi zinazofuata mfano nun. Nuni tunaona umbo lake limekaa kama bakuli, ina nukta moja. Umbo ya nuni linataka kufanana kama na ba pamoja na ta na tha, lakini tofauti ni nukta. Kwenye ba pale tunaona ba ina nukta moja lakini ipo chini. Nuni pia tunaona ina nukta moja lakini nukta yake ipo juu. Nukta yake ipo juu. Huyu sasa hivi anasema ndio sawa sauti. Okay, shukrani pia. Hiyo nun nukta yake ni moja ipo juu, ba pia nukta yake ni moja ile ipo chini. Weza kulitofautisha hilo, weza sana kulitofautisha hizo herufi ambazo zinafanana maumbo yake. Tafuta tofauti na uweze kuzikariri hizo. Ha, umbo lake hilo hapo tunaona haina nukta yoyote, kwa hivyo na maumbo mengine utakuja kuyaona mbele, maumbo ya ha na ina maumbo tofauti tofauti. Pamoja na wao umbo lake ni ize kama tunavyoona hapo, na alibadilikagi. Na ya pia tunaona umbo lake kama lilivyo hivyo, na mara nyingine unaweza ukaikuta ina nukta chini, mara nyingine utaikuta ina nukta mbili chini. Ya linaweza likaja umbo lake kama hapa tunavyoona, mara nyingine ikawa ina nukta mbili chini kama hivi. Kwa hiyo hii pia ni ya. Ika uandishi inakuja kwa umbo hili ikiwa mwishoni, lakini ikiwa mwanzoni unaweza kukuta sehemu umbo la herufi iko hivi afu ina nukta mbili chini. Sitambua kwamba hiyo ni ya. Ukiona herufi ina nukta mbili chini, hiyo ni ya. Hiyo ni ya. Ukiona herufi na nukta mbili chini ya, au ukiona herufi na umbo kama hili ni ya. Nafikiri hapa nitakuwa nimewafahamisha vizuri hizi herufi namna gani zinasomwa na njia gani ambazo zitaweza kuwafahamisha kwa urahisi, na mjitahidi sana kuzitamka hizi herufi kiufasaha kabisa, ili mradi isiwe uzito baadaye katika kuanza kusoma Qur'ani tukufu au maneno mengine ya Kiarabu. Naam, mpaka kufikia hapa nafikiri tutakuwa tumekamilisha hili darsa la mwanzo, namna gani hizi herufi zinasomwa. Kwa hiyo zoezi lake inahitaji kila mmoja inshallah anisomee hizi herufi kwa ufasaha kabisa kuanzia mwanzo mpaka chini, kuanzia mwanzo mpaka chini. Na baada ya hapo inshallah, baada ya hapo kama mtu mwingine ataweza labda kujifanyia challenge, anza hizi herufi kuanzia chini kuja juu. Anza mfano ya, waw, ha, nun, mim, lam, kaf, qaf, fa, ghain, ain, dha, hivyo kwenda juu, ili ujipime mwenyewe kwamba hizi herufi sasa hivi mimi hazinisumbui. Au unaanza vurugu vurugu, unasoma hii, unakuja unasoma hii, unasoma hii, unajiangalia kweli ninapatia au ninababaika.
Kwa hiyo challenge zake inakuwa kama hivyo. Baada ya hapo, inshallah, katika masomo yanayofuata tunazidi kuama mdogo mdogo, tutakuja kusoma haraka zinasomwaje. Ehe, haraka ya kwanza ni ipi? Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni hii, tuzikariri vizuri hizo herufi na pamoja na matamshi yake. Kama kuna herufi inakusumbua, nifate inbox, niambie mwalimu, sawa, nimefuatilia darsa yako, lakini kuna herufi bado mimi kwangu zina ugumu. Nitajaribu kukufahamisha kwa kadri vile Allah alivyonijalia, kwa kadri Allah atakavyoniwezesha. Lengo letu sote tuweze kusoma Qur'ani kwa ufasaha kabisa. Nafikiri hakuna suali lolote, somo limefahamikwa. Wa ila huna yakfi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma'a salam.